Ambaye anajiamini ati ni msomi huwa hawezi ogopa kwanza kitabu. Kwanza Shafii analazimisha ati tulikuwa na makubaliano.
Hapo hapo kwenye hawezi ogopa kitabu umesema, kwani kuna mtu ambaye anaogopa kitabu?
Unaona eh? Shafii anaogopa vitabu.
Ndio.
Shafii anaogopa vitabu. Shafii anaogopa vitabu. Kama anakubali mjadala na mimi, kwanza akubali vitabu.
Ndio.
Na asiniweke maneno ya kwamba mimi nakataa vitabu. Mimi hakuna kitabu nakataa, hata kama kuna gazeti itamsaidia kwa kuleta hoja kwangu, aje na hiyo gazeti. Na mimi anikubalie nikuje na vitabu vyote vinavyouzwa katika maduka ya Kiislamu.
Yaani wenyekiti yani hawakuwa katika utaratibu mzuri wa kuzuia mtu asiongeze maneno katika aya au asiongeze maneno kwenye Biblia. Sijui unanielewa? Ndio iko tu yani wenyekiti akiwa vizuri amwambie bwana wewe Ndacha ulichosoma malizia. Mfano 10:102 hakuna wanachongojea ila mfano wa siku ya adhabu. Neno mfano analitoa, siku analitoa, Muhammad anasubiria adhabu. Huo uhuni kaka, mimi sifanyi uhuni kama huo. Na ndio maana toka mwanzo nilipokuwa naangalia mijadala yake nilikataa kufanya mjadala, nikamwambia watu siwezi kufanya naye mjadala kwa sababu ni mtu ambaye unajua afadhali hata yule Chikawe aliyepanda yule mwisho yule mzee anajua kushinda Ndacha. Wallahi
Kabisa.
nakwambia Chikawe kuliko Ndacha.
Afadhali Chikawe.
Hiyo nasema hadharani kwamba ni mtu ambaye ukikaa unamsikiliza huyu mwanamume anasema nini. Yaani unaona kabisa huyu mimi ananiumiza kwamba naenda kujibu nini. Lakini sio Ndacha, Ndacha analopoka. Sasa huo sio ubiri bwana.
Basi salama kabisa.
Salama bwana. Naam.
Sawa, leo siku ya tatu, wewe unaona inatosha? Kwa sababu baadhi ya waumini na baadhi ya watumishi tofauti tofauti wanasema mbona siku chache na mambo yalishaanza kuchangamka. Kwa upande wako wewe unalionaje?
Kwanza sisi tulikuwa tumepata kibali cha siku 7.
Ndio.
Lakini Waislamu walishindwa na mkutano wa siku 7.
Waislamu walishindwa.
Walishindwa. Walisema wao hawawezi mkutano wa siku 7. Kwa hivyo wakaomba tufanye siku 3. Kwa hivyo tumefanya siku 3 kama ilivyokuwa uwezo wao. Lakini wakawa bado wanachelewa katika muda wa kufanya mkutano. Kwa hivyo bado watu hawajatosheka, lakini nashukuru mkutano umekuwa mzuri na tumeumaliza kwa salama na amani.
Ndio, lakini sawa, mmemaliza kwa salama na amani, lakini kuna malalamiko kutoka kwa upande wa pili, wanasema kuwa kuna maneno huwa mnayaedit, kwa maana ya maneno ambayo yapo ndani ya hivyo vitabu, lakini kuna maneno ambayo upande wa Ndacha au Ndacha mwenyewe huwa kuna maneno hayasomwi vile vile inavyotakiwa. Hilo unalizungumziaje?
Kwanza unajua mdomo hailipiwi kodi.
Ndio.
Unapokuwa katika mjadala, unaposema ya kwamba kuna maneno ambayo nimeyaongeza, unahitajika kuonyesha maneno niliyoyaongeza ni gani. Lakini ukisema kwa mdomo tu ya kwamba niliongeza maneno bila kudhibitisha niliongeza maneno gani, basi hiyo inabaki tu kuwa ni kelele tu.
Ndio.
Maana siwezi kukuzuia kusema chochote unataka. Lakini ili nionekane ya kwamba kuna neno nimeongeza, basi unatakikana unadhibitisha.
Ndio.
Kwa hivyo wamedai tu lakini hawajadhibitisha.
Ndio.
Kwa hivyo kitu cha kwanza hiyo ni kulemewa na hoja.
Kuelemewa na hoja.
Naam, naam.
Ndio.
Sawa mchungaji, mdahalo mmeandaa ninyi na tunaona kwamba ili kufanikiwa kwa mdahalo mwisho wa siku lazima tuone mtu amebadilisha dini.
Ndio.
Ametoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo, whether ametoka kwenye Ukristo kwenda Uislamu.
Ndio.
Mkiwa kama waandaaji wa mdahalo huu, hatujaona watu kubadilika kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo.
Ndio.
Nataka nifahamu ni wepesi wa hoja ambazo mmeziweka ama kwa nini mmefeli kwenye hili.
Kwanza kuna hadithi moja ya Mtume Muhammad anasema man badala dinahu faqtuluhu. Yaani kulingana na sheria ya Mtume Muhammad, ukitoka Uislamu unatakikana wewe kukatwa kichwa. Na hiyo ni sheria ambayo ni ya ukweli. Kwa hivyo huwezi kuhubiri katika midahalo kama hii halafu unawachukua watu ambao wameamini unawaweka hadharani kwa watu. Sasa kile ambayo tunafanya ni ya kwamba tushamaliza mkutano, wale ambao watakaoamini tutawapa mwelekezo. Faida yetu ni kwa Mungu, si kwa kujionyesha kwa watu.
Ndio. Lakini ameonekana Shafii, Ustadh Shafii kuendelea kutamani mdahalo, lakini mdahalo huo usiwe na watu wengi, mkiwa ninyi wawili tu. Hilo unalizungumziaje kwa upande wako?
Mimi niko tayari sana kwa Shafii. Kwanza namuhitaji sana. Kwa sababu kwanza kitu ya kwanza Shafii ni mtu mweupe. Peupe pepe pepe. Yaani unasikia mweupe pepe pepe.
Mwepesi.
Mwepesi kabisa, yani hoja zake dhaifu. Namuhitaji sana na mkutano atakao upanga. Kama ni mkutano wa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 sitakuja mimi. Kama Shafii anataka mkutano na mimi, apange mkutano ambaye tunaanza hata kama ni saa 6 ya asubuhi mpaka jioni. Sasa hapo itajulikana bichi na bifu. Hivyo anasema oh, hajamaliza andiko. Unajua kitu ya kwanza umepewa dakika 5. Unahitajika ujibu maneno ya watu kama watano waliokuwa wameongea mbele yako na una dakika 5. Wewe unagojea usome sura nzima ya Qur'an? Iwezekani. Kwa hivyo unakibishana na muda uliopewa. Lakini yeye akasema hujasoma huko chini. Huko chini kuja soma wewe kwa muda wako. Kwa hivyo mimi niko tayari kwa Shafii kupanga mkutano popote na mimi nitakuja.
Sawa, kupanga.
Mtumishi, kuna lile neno tu, ile tu ile wamerudia mara nyingi sana, inaonekana mpaka mwisho kama haijajibiwa, ile ni kwa Waisraeli tu, na baadaye mnatuambia na sisi wengine ni Waisraeli vile vile.
Yeah. Sasa kwanza kitu ya kwanza umeuliza tena ukakimbia kwenda wapi? Si ungekaa hapo.
Hapo imesema tu, kuna aya tuliyoitoa kwa Qur'ani ikasema wale wacha Mungu wanaitwa Israeli. Kwa hivyo unaposikia Israeli si neno, si jina la watu fulani. Ni watu wote ambayo wanamkubali Kristo wanaitwa Waisraeli. Hivyo ndio maana yake. Unaona eh? Kwa hivyo si ati kwamba lile jina tu linapotumika pale ni kweli, kwa sababu kuna Waisraeli wa kimwili na kuna Waisraeli wa kiroho. Kwa hivyo ni Yesu anayetumwa kwao. Ukishamkubali Yesu unakuwa Mwisraeli wa kiroho.
Ina maana hapo kwa wale Waisraeli ambao walikombolewa kutoka Misri ndio sisi.
Kidogo tu nimekwambia kuna Waisraeli wa kimwili wale waliokombolewa kutoka Misri.
Okay.
Wale ni wa kimwili wale. Unaona eh? Sasa anasema kwa Ibrahimu si ndio kunatoka Waisraeli.
Ndio.
Lakini Biblia inapoongelea mtoto wa Ibrahimu haimuongelei Isaka ama Ishmaeli, inamuongelea Kristo. Kwa hivyo kutoka kwa Kristo hapo ndio tunapata Waisraeli wa ukweli, wacha wale wa kimwili.
Okay.
Hiyo ni mambo makubwa na ya ajabu ambayo Shafii hawezi kujua kwa dakika 5. Kama anataka kuyajua aweke muda unaotosha, tumpe elimu tunaye.
Kama anataka kuyajua Shafii
Akuje apange muda wa kutosha. Unajua mtu ambaye anajiamini ati ni msomi huwa hawezi ogopa kwanza kitabu. Kwanza Shafii analazimisha ati tulikuwa na makubaliano.
hapo hapo kwenye hawezi ogopa kitabu umesema, kwani kuna mtu ambaye anaogopa kitabu?
Unaona eh? Shafii anaogopa vitabu.
Ndio.
Shafii anaogopa vitabu. Shafii anaogopa vitabu. Kama anakubali mjadala na mimi, kwanza akubali vitabu.
Ndio.
Na asiniweke maneno ya kwamba mimi nakataa vitabu. Mimi hakuna kitabu nakataa, hata kama kuna gazeti itamsaidia kwa kuleta hoja kwangu, aje na hiyo gazeti. Na mimi anikubalie nikuje na vitabu vyote vinavyouzwa katika maduka ya Kiislamu. Alafu tupambane, na kama mimi sitakuja kwa mchezo, nitakuja kama kwa kweli atanishida kwa hoja. Na shahadia hapo hapo nakuwa Muislamu. Lakini yeye hawezi kukuwa Mkristo hapo. Kwa maana akikuwa Mkristo hapo mnachinja yeye hapo hapo hapo.
Sawa, tumalize labda baada ya mdahalo huu kuna mwingine ambao utakuja hivi karibuni, tumalize kwa hili.
Nimesikia wametangaza mdahalo wa mwezi wa 10 ambao sina uhakika ya kwamba nitaalikwa. Unaona eh? Lakini kwangu mimi na jopo langu ambalo ni la Biblia Nuru ya Dunia, sisi tutaendelea kupanga mikutano, hatujafika mwisho. Tutapanga mikutano kila kuitwapo leo, kila siku tutapanga. Naam, naam.
Asante sana.
Basi nikushukuru sana Ndacha.
Asante.
Bwana, tulikuwa tunaongea na Ndacha hapa ambaye ni mtumishi kutokea pale Kenya. Tutaongea pia na Ustazi Shafii, tutazungumza naye masuala mawili matatu. Tupo mubashara kabisa, tukumbuke hivyo. Ustazi Shafii, asalamu alaykum.
Wa salamu wa barakatuh.
Kabla sijasahau na kabla hili halijakauka, Ndacha anasema kuwa wewe unaogopa vitabu, unaogopa vitabu. Hili unaliwekaje hapo?
Asante sana. Ikiwa tutaruhusu kila kitabu kisomwe, sio dini tena, utakuwa mchezo wa kuigiza huo.
Ndio.
Maana kwa tunasema kila kitabu kiletwe kisome, mimi nitatengeneza kitabu, atatengeneza kitabu, sio dini.
Ndio.
Na Mungu mwenyewe anataka wanadamu waongozwe na vitabu ambavyo anatakiwa waongozwe, si kwa mujibu mwenyewe anavyoviteremsha.
Ndio.
Haruhusu mwanadamu alete kitabu chake kiwe muongozo. Kwa hiyo Mungu anapoleta wanadamu katika dunia akawaletea mitume, unadhani atawaletea bila muongozo? Lazima kuna muongozo, atawaambia fateni hiki, fateni hiki, fateni hiki, ili mradi tusifuate vitu vingine. Kwa hiyo sisi kwetu sisi Waislamu, Mungu katuzungumzia vitu viwili, Qur'ani na hadithi. 42:10 Qur'an, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Waislamu, muongozo wenu ni Qur'ani na hadithi, sio kitabu changu ninachotunga mimi. Hata wewe ukitunga kitabu lazima kiambatane na Qur'ani au kiambatane na hadithi, sio kitabu kia kila mtu tuokote tufanye mjadala. Ndio maana hiyo sio mijadala ya kisomi, wenye akili wanatucheka. Yaani kule mtu katoka huko kashiba dengu kwa mkewe, katoka kitabu chake, Muhammad kafanya hivi, tukileta hoja kwamba hiki ni hoja. Hiyo sio dini hiyo, na wewe utakuwa umeshindwa mjadala. Mjadala lazima tukubaliane kwamba tunasoma vitabu ambavyo Muislamu atakubali na Mkristo atakubali. Sisi zaidi ya Biblia tumesoma kitabu gani? Wewe ulikuwepo kwenye mjadala, zaidi ya Biblia tumesoma kitabu gani? Hakuna kitabu. Unajua Wakristo wanaongozwa na nini? Na Biblia. Ndio maana sisi tunasoma Biblia. Sasa wewe kama utakuwa unasema kwamba mimi nahitaji tulete vitabu, basi wewe huwezi mjadala, kwa sababu tufanye mjadala kwa vitabu ambavyo Mungu anavitaka ndio tuvifanyie mjadala. Sio kila kitabu cha kuokota tufanyie mjadala, hakuna iko kitu. Na ndio maana mimi katika masharti yangu, kwa sababu Uislamu unaongozwa na vitabu, tulete vitabu ambavyo Mungu anavikubali hivi tufanyie mjadala hivyo vitabu. Sio kitabu katunga mtu tufanyie mjadala. Mimi sina habari hiyo kwangu.
Ndio, lakini kuna muda ulionekana kukwazika pale Ustaz Shafii, kukwazika na kwenda kuzungumza kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa kwa upande wako, na ndio maana ulikuwa ulivyoambiwa kwamba kuna mdahalo, kuna mnakasha kama huu, ulionekana kusita sita. Ulisema kabisa mimi ndio maana nilikuwa na sita kuja katika mdahalo kama huu kutokana na mambo kama haya. Kipi labda zaidi labda kwa kushare na watazamaji wetu?
Yaani kikubwa Bwana Ndacha alisoma katika Qur'ani, lakini alisoma 10 102 Qur'ani ndio aliyoisoma. Lakini katika usomaji wao wanavyosoma, Wanatoa baadhi ya maneno ambayo wanaona kwao hayana hoja. Yaani akishaona jambo ambalo hili kwangu litakuwa limenibana, yule msomaji wake anatoa kile kipande cha aya, anasoma aya anavyoitaka kwa makusudio mengine. Ndio maana mimi nikawaambia mwenyekiti, hapana, waambie wasome kama Qur'ani inavyosema. Nikupe mfano 10:102 iliyosoma. Hakuna wanachongojea isipokuwa kuwajia mfano wa siku ya adhabu. Lile neno mfano lile Ndacha yeye analitoa lile katika Qur'ani, hataki. Anasema Muhammad anasubiri nini? Adhabu. Kwa sababu aya inasema sema na mimi ni mwenye kungojea. Lile neno kungojea yeye analiongeza neno mbele kwamba anangojea nini? Anangojea adhabu, wakati Qur'ani haipo hivyo. Qur'ani inasema hakuna anachosubiria isipokuwa mfano wa siku ya adhabu. Kuna neno mfano na kuna neno siku. Na mimi Muhammad ni mwenye kungojea. Muhammad hangojei adhabu kwa mujibu wa Kiswahili, anangojea siku ya nini? Siku ya nini? Ya adhabu. Sio anangojea adhabu, anangojea ile siku ya adhabu. Aya ya chini Mungu anasema kisha tunawaokoa mitume wetu, tunawaacha madhalimu wanateketea. Kwa hiyo kule chini afike. Mimi ni uosi upende kufanya mijadala. Yaani nataka tukisoma haya tusome haya tumalize. Lakini mfano wa kuchomeka aya yako unayoitaka mimi sikubaliani nayo. Kwa hiyo Ndacha anachomeka aya, na ndio maana ukimwambia tusimame tena, mimi natamani siku kwamba soma aya, ukishaisoma aya nirushiwe mimi hiyo aya. Hiyo bwana inasema 1 2 3 4. Kwa sababu gani? Wana mtindo wa kukata zile aya. Kwa mfano 46:9 Qur'ani iliyosomwa. Sema mimi sio kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakafanya mimi wala mtokofanywa nyinyi. Akaishi hapa. Unaona Muhammadi hajui atachokufanywa wala nyinyi. Maliza chini sasa, isipokuwa nafuata yale ambayo Mungu kaniambia. Umeona haya chini? Unaona mstari wa chini? Isipokuwa nafuata yale Mungu kafanyaje? Kaniambia. Kaambiwaje sasa? Ndio 40 40 Qur'ani, Mungu anaambia Muhammad wewe na Waislamu peponi. Sasa hiyo makusudio haya ndio hiyo. Makusudio haya ndio hiyo.
Lakini Ustadh Shafii Ndacha hapa muda ambao tulikuwa tunazungumza naye alikuwa anasema kwamba anakuhitaji muda wote, kwa sababu moja ya wahadhiri ambao ameona weupe kabisa ni wewe. Uko kote duniani kote unasifika kwamba ni mhadhiri mkubwa, lakini amekuja hapa ameshare na wewe mdahalo kama huu, ameona wewe ni mweupe kabisa na anakuhitaji muda wote. Wewe unamzungumziaje?
Yaani kwa hoja ngoja, kwa hoja gani katoa mimi mweupe? Unayo hoja yake moja?
Amezungumza hapa, amesema kuwa Ustadh Shafii hata mnipangie mdahalo hata sasa hivi, hata iwe mchana asubuhi, ni mweupe kabisa.
Kwa mfano, yani ili ujue mimi mweupe, ili ujue mimi niwe mweupe, weka kupa hoja milioni shinda.
Wewe unamzungumziaje yeye? Ndio.
Mwambie alete hoja ili onekana mimi mweupe.
Hapana, hapana.
Mimi nachangua hizo zote alizosema na pasua zote kwamba hakuna hata moja aliyosema sana, lakini nataka taratibu tufuate, sitaki mdahalo wa kitoto wa kihuni.
Na uko tayari kwa mdahalo wa watu wawili, wewe na yeye?
Nataka taratibu zifuate, na wakati wa kusoma vitabu tukubaliane vitabu na tusome kile kilichoandikwa, tusiongeze maneno. Hapo mimi niko tayari hata kesho akiniambia, lakini kile kinachosomwa kisomwe, kinachoandikwa kisiongezwe maneno. Ana mtindo wa kuongeza maneno kwa kile kinachosomwa. Anangojea nini? Msomaji anasema anangojea adhabu, anangojea japo lile neno adhabu pale alifanyaje? Halijaandikwa hilo, mimi kwangu hakuna. Lakini akihitaji mjadala misa yoyote nipo, lakini maneno kuongeza mimi sitaki kuongeza maneno.
Sawa, Ustadh Shafii umezungumza kuongeza maneno, kwani kuna upendeleo kwa maana ya labda wakiwa waandaaji watu fulani, kwa sababu hapa ni wenyeji ni Wakristo, nyinyi mmekuwa ni wageni waalikwa. Kwani kuna upendeleo fulani kwa waandaaji walioandaa, bi maana ya labda mkiandaa nyinyi sasa na nyinyi mnakuwa na upendeleo fulani kwa upande wenu?
Hapana, upendeleo unakuwa hivi, wenyekiti hawakuwa makini. Yaani wenyekiti umakini wa mwenyekiti. Na ndio maana walikuta anainuka anaenda kwa wenyekiti. Mmeiona hii aya, nenda na msahafu. Mmeiona hii aya ilivyosomwa, kuna kitu hapa kinaondolewa. Sasa mwenyekiti alitakiwa asimame amwambie, bwana ndugu yangu simamisha mkutano kwanza. Soma hiyo aya, usiondoe chochote katika aya. Lakini anaondoa kwa sababu umepewa dakika zako, unaenda unapwaga unapwaga mpaka unamaliza. Hiko ndo kitu kibaya sana.
Ndio, lakini leo hii tuondoke na neno mwenyekiti au wenye viti hawakuwa makini.
Yaani wenyekiti yani hawakuwa katika utaratibu mzuri wa kuzuia mtu asiongeze maneno katika aya au asiongeze maneno kwenye Biblia.
Ndio. Ndio.
Sijui unanielewa? Ndio iko tu yani wenyekiti akiwa vizuri amwambie bwana wewe Ndacha ulichosoma malizia. Mfano 10:102 hakuna wanachongojea ila mfano wa siku ya adhabu. Neno mfano analitoa, siku analitoa, Muhammad anasubiria adhabu. Huo uhuni kaka, mimi sifanyi uhuni kama huo. Na ndio maana toka mwanzo nilipokuwa naangalia mijadala yake nilikataa kufanya mjadala, nikamwambia watu siwezi kufanya naye mjadala kwa sababu ni mtu ambaye unajua afadhali hata yule Chikawe aliyepanda yule mwisho yule mzee anajua kushinda Ndacha. Wallahi wa billahi nakwambia.
Kabisa.
Kabisa nakwambia.
Afadhali Chikawe.
Chikawe kuliko Ndacha. Hiyo nasema hadharani.
Kwamba ni mtu ambaye ukikaa unamsikiliza huyu mwanamume anasema nini. Yaani unaona kabisa huyu mimi ananiumiza kwamba naenda kujibu nini. Lakini sio Ndacha, Ndacha analopoka. Sasa huo sio ubili bwana.
Basi nikushukuru sana Ustadh Shafii. Ustadh Shafii amesema afadhali Chikawe kuliko Ndacha.
Asante sana.
Ndacha hakuna kitu kabisa. Kwa mujibu wa Ustadh Shafii mwenyewe amezungumza hapa. Ustadh Shafii, nikushukuru sana, nenda kapumzike.
Asante sana. Asante.
Ndio leo ni siku ya tatu, siku ya mwisho kabisa ya mdahalo huu hapa katika viwanja hivi vya Tipi hapa Manzese, siku ya mwisho, siku ya tatu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawa, kwa majina unaweza ukajitambulisha?
Mimi naitwa Ustadh Ibrahim Muhammad Khamisi Ramadhani Bakonzi.
Ndio, Bakonzi, almaarufu Bakonzi.
Naam, almaarufu Bakonzi.
Sawa, leo siku ya mwisho Ustadhi Bakonzi, kitu gani ambacho umekiona ambacho leo tunaondoka nacho kwa maana ya labda faida?
Kwanza niseme jambo moja, mijadala ni amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ameamrisha kujadiliana. Ukisoma Qur'ani sura ya 16 aya nambari 125, Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika, waite watu katika njia ya Mola wako, bilhikma, kwa hikma, wal mawaidhatul hasana, na kwa mawaidha yaliyokuwa mema, wajadilhum billati hiya al-ahsan, na ufachana nao, ufanye nao majadiliano. Kufanya hivyo ndio wema. Kwa hiyo swala la mjadala kwanza ni swala ambalo Mungu amelitaka. Lakini hata kusoma Biblia katika kitabu cha Isaya sura 1:18 na yenyewe inazungumzia pia kuwaita watu, kujadiliana. Kwa hiyo kujadiliana ni jambo la kimungu. Lakini shida ni moja tu ambayo mimi nimeona kwenye hii mijadala siku za mbele tunahitaji kuwa na marekebisho. Shida ni kwamba likiulizwa swali inatakiwa anayekuja kujibu ni lazima ajibu kile kilichoulizwa. Hata kama ataongea mambo yake, lakini ulizwa kile kilichoulizwa. Sasa katika makubaliano, wakati mwingine tukubaliane hivyo. Kama mtu hajajibu kilichoulizwa, arudishwe pale ajibu kilichoulizwa. Takupa mfano. Mimi sikuridhika sehemu moja. Nimeuliza swali katika kupitia Mathayo sura 15 mstari wa 24. Biblia inasema, Yesu anasema nimetumwa kwa kondoo wa Israeli tu. Nikauliza nini maana ya neno tu?
Kabisa kabisa.
Mpaka muda huu tunavyozungumza, hata nyinyi mlioko hapa mmesikia wapi kasema nini maana ya tu? Sasa mtu anaacha kile kilichoulizwa alafu anaongea anayo yatamani yeye. Na tunaelewa sisi ni mafundi, tunaelewa unapoacha sababu ya kuacha ni nini. Yaani mtu anaona nikijibu kwamba maana ya neno tu maana yake mwingine hahusiki. Anaona hapa tutakuwa sisi hatuhusiki. Sasa kwa sababu sisi tutakuwa hatuhusiki, lazima niingie mitini. Anaamua kuliacha lile swali liloulizwa, anaongea mambo anayotaka yeye. Hili ni tatizo. Kwa mimi, kwa ushauri namba moja, tukubaliane kwenye mijadala. Linapoulizwa swali, lazima mtu anayekwenda pale ahakikishe anajibu swali ambalo limefanya nini? Limeulizwa. Hii itakuwa ni mjadala mzuri. Lakini kama tawacha watu waende kiolela holela, itakuwa sio vizuri. Jambo lingine, wenye viti wazingatie hizi aya huwa zina koma, sawa, lakini pia zina full stop, kwa maana hapa ndio mwisho wa nini? Wa aya. Sasa tatizo lingine ambalo pia nimeliona kwenye mijadala hii, usomaji wa aya. Yaani aya inatakiwa isomwe hapa, inamalizikia hapa. Mtu anaisoma hapa afu anaikata ile aya. Akishaikata ile aya, kwa wasikilizaji maana yake hawapati maana. Wasikilizaji wanachukua kile ambacho wewe umekata, wanadhani ndio inaishia hapo. Kumbe ile aya inapomalizika ndio inayotoa tafsiri nzima ya kile kinachokusudiwa. Sasa ukisoma aya nusu, maana yake mtu atachukua maana nyingine, kumbe kinachokusudiwa kimefanya nini? Kimeacha. Soma aya yote imalizike, kila mtu asikie, alafu njoo ujenge hoja yako kupitia ile aya. Watu wote wanajua aya imesema hivi, lakini hoja inasema hivi. Hilo ndo jambo la msingi, na hicho ndo kitu mimi napenda. Ndio maana mimi napenda nikisoma aya, nisome aya yote imalizike mpaka mwisho, alafu nijenge hoja. So nijenge hoja kwa sababu nimekata aya. Kwa sababu mwisho wa siku hata mtu akija kupitia ile aya akiwa nyumbani, akija kuisoma anakuona wewe uliojenga hoja kwenye mikutano kama hii, wewe ni mjinga. Hii mikutano tunafanya online, inaenda duniani kote, wanatusikiliza wasomi na wasiokuwa wasomi. Kwa hiyo lazima kuna vitu tuvizingatie katika mijadala. Tusizingatie kushinda. Unajua ukitaka kushinda, kushinda kuzuri ni kushinda kwa hoja. Lakini kushinda kubaya ni kushinda kwa kulazimisha. Yaani nionekane tu mimi nimefanya nini? Nimeshinda. Hilo ni tatizo. Sasa